Ambaye tuko nyumbani kwake leo na mke wake ambaye ni Mama Maria. Mama Maria amegonga vichwa vya habari kuwa mama ambaye amekuwa tofauti na wamama wengine kuhusiana na vitendo na mambo ambaye anafichua, na hata wengi wanapata uponyaji kupitia maombi anayotoa katika boma hii ambaye sasa hivi imebadilishwa kuwa kanisa baada ya kupata mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jinsi anavyoeleza ama jinsi amekuwa akituelezea. Na hapa niko na mzee wake, mumewe ambaye wameishi naye kwa miaka nyingi. Sijui alichukuliaje swala hili wakati aliweza kupokea ujumbe huu. Karibu sana mzee, unaitwa nani na wewe binafsi ulichukuliaje swala hili?
Asante sana. Kwa majina naitwa John Joseph Wegulo, nikiwa mwenyeji wa hapa. Hili ni boma langu, nyumba yangu ilikuwa hapa kabla ya Mungu kututembelea. Baadaye tukahamishwa tukaenda pale, tukawacha hapa iwe mahali pa uombezi
Yaani Mungu aliwahamisha.
ya, kwa sababu sasa ilikuwa iwe mahali pa kazi ya Mungu, maombi endelee mbele. Sasa hatukukuwa na uwezo wa kuzuia.
Na pengine wakati swala hili lilitokea, mke wako akianza kuonekana ni kama anakuwa tofauti na wanawake wengine, ilikuathiri vipi?
Kwa bahati mzuri au mbaya, nilikuwa hapa mwenyewe. Najua nilikuwa mtu wa kutafuta. Sasa nilikuja 2012 December, hali ya Christmas. Bila nilikuwa hapa Christmas, January ikafiki, ikawa nipeleke watoto shule. Nikang'ang'ana maneno ya shule, wengine walikuwa wameitwa kuingia form kidato cha kwanza, hivyo nikamaliza. Kumalizia karibu muhula wa kwanza ulikuwa unayoma unaisha. Uliisha, wakarudi, nikawatengeneza tena wakarudi shuleni. Sasa mnapofika tarehe 19 mwezi wa 5, nilikuwa nimesema natoka msha mwezi huo kwenda tena kushughulika hali ya kutafuta. Kufika hiyo wakati nilistuka tu kama kuko mwangaza kila mahali kwa room. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa vile tulikuwa wawili, mimi nilistuka kabisa, nikashukwa na bumbuazi.
Kaona tu mwangaza,
Mwangaza, kafikiria wametuingilia, ingawaje tulikuwa na stima. Nikafikiria mtu wametuingilia, wameweka on bulbs. Kuangalia bulbs hakuna, lakini kila mahali unaona kila kitu Light.
light.
Kwa hivyo nilistuka sana, nilistuka na nikaanza kusikia sauti. Na huyo alikuwa analala kama amelala. Sasa sauti ikaanza kutoka kutoka, nikaona anaamuka. Akaamuka kwa sababu alikuwa anaita Maria, Maria, Maria mdomo tatu. Ndiye akaamuka. Akaja akauliza ni nani Maria? Na ile sauti kamjibu. Kwa hivyo
Na hiyo sauti wewe pia unasikiza?
Mimi nilisikia, tulikuwa wawili. Mimi nilikuwa nasikia. Mimi nilikuwa nasikia. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa nikastuka. Kutoka saa hiyo mimi nikastuka sana, wakamwambia yeye ni Maria, na baada ya kumuongelesha tena wakarudi kwangu wakaniambia mimi ni Joseph. Pia mimi sikukubali, nikamuuliza Joseph imekujaje? Kwa sababu mimi naitwa John Ibrahim Wegulo. Hiyo ndio ilikuwa majina yangu. John ilikuwa baptism, Ibrahim confirmation, alafu Abwire yangu ya nyumbani, alafu Wegulo. Wakaniambia wewe saa hii ni Joseph, wewe ni baba wa ulimwengu, na nitaleta hapa watu na walee. Usitupe kila mtu yeyote ambaye anakuja hapa kwa usaidizi, na usifungie mtu mlango. Sasa mimi nikastuka, nilistuka, sikujibu hiyo tena. Akarudia mama akamwambia, wewe ni Maria, wewe ni mama wa kila mtu, Wazimu nani nani akikuja atakuja mikononi mwako. Na kutoka hiyo siku, hiyo usiku tu akatoka, akatolewa nje ya bedroom, akakuja kwa sitting room na akaanzia hapa maisha kwa sitting room hapo.
Akatoka bedroom yako, hakuwahi lala tena kwa hiyo bedroom.
Hakuwahi lala tena kwa hiyo bedroom. Sasa akaanza maisha yake kwa sitting room. Tunakula, tunaongea nini kwa sitting room. Na Mungu huyu ni wa maajabu. Sijui watu nao walijuaje ati maombi huwa inaendelea hapa. Mimi nilikuwa nasikia tu watu wanakuja. Watu wanakuja tu kuombewa.
Na we mwanzo, wakati kabla hajaanza kuombea watu, na amesema kwamba amekuwa akizunguka akizungumza peke yake, anazungumza na Mungu wake.
Ya, alizunguka sana. Hakuwa anazunguka, alikuwa anazunguka mbeleni peke yake. Lakini haikuchukua muda. Watu wakaanza tu kukuja na wakamjoin.
Kuja
Alikuwa na kundi. Tulikuwa na kundi, alikuwa anazunguka nalo. Saa zingine hata usiku. Ikianza hata usiku alikuwa anazunguka kwa hizo maboma zote, wanaita huyu wazimu sijui nani sijui nani. Wengine walikuwa wanamkubalia, wanapiga magoti na waombea. Wengine wanasema wanamlaani. Hii ni mapepo, toka hapa, toka kwa boma yangu, wanamkemea.
wanamkemea,
So wenye na vile huwa naangalia katika hii kijiji, mahali penye alienda wakamkemea, hakuko kuzuri mpaka sasa hii. Na mahali penye alienda wale watu, ule mtu akapiga chini magoti akaombewa, iko kitu tangu apate hii, iko kitu, kwa sababu alikuanga mbele na mimi niko nyuma. Sasa niko bodyguard. Huwezi wacha mwenzako nyuma,
ilibidi sasa mtembeze.
namtembeza, hata sijui penye naenda, anapasua tu shwa, tuko kwa boma ya mtu.
Na sasa majirani, ndugu zako hapo walichukuliaje? Wewe walikukemea ama walikumbatia talanta kipao hicho?
Ilikuwa ngumu, imekuwa ngumu kwangu, lakini nashukuru Mungu nilipata wazazi. Mama yangu alikuwa angali hai, ndiye alikufa 2022. Nilikuwa naishi na yeye. Alisimama kidete, akaniambia huyo mtoto ni wa wenyewe, alikuja akiwa mzima kwangu hapa, simama na yeye, usimuache, simama na yeye. Na hiyo ilikuwa inanipatia nguvu kila wakati. Kila jioni ananiita kwake, tunaenda tunakaa, ananiambia mtoto wangu huyo ni mtoto wa wenyewe, alikuja hapa akiwa vizuri, hata kama ni wazimu, hata kama ni nini, shikilia yeye, usimuache. Sasa ilikuwa tu nifuatilie maneno ya mama. Na ni kweli tulioana kama tungali wadogo wote, mama ndiye ametulea. Hiyo nayo ni ukweli. Sasa ingekuwa ngumu kupuuza maneno ya mama. Yeah.
Sasa hizi mko na familia, mko na watoto?
Sasa tuko na watoto, Mungu alitujalia, ilikuja kama tuko na watoto.
Yeah.
Yeah, hatujawahi ongeza mwingine. Ilikuja kama tuko na watoto.
Watoto wangapi?
Tuko na watoto
Wanne mapacha na wengine watatu.
Hawa ni 7.
Allah. Sasa saizi hapa kwako ulikubali ukaiacha ikawa kama madhabahu. Sasa wewe unaishi, nimeambiwa na Mama Maria mnaishi kule chini.
Yeah.
Hapa umekubali, umeitenga hivyo kuwa ibada,
Nilikubali na nimekubali kuwa baba ulimwengu wa watu. Sasa sina shida na hiyo.
watu wanaingia hapa.
Usiku na mchana watu huwa wanaingia, sina shida na hiyo. Hata bila ulikuwa umeuliza ile swali ingine ati watu wape wanachukuliaje, ni ngumu. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu hata mtu kukanyaga hapa, kwa sababu alikuwa anajua hapa sijui ni zizi au ni mahali gani pa majini. Sasa unajua wakati huo mama kama angekupata anakusoma kama kitabu, vile uko hivyo tu, vile mkukutana tu hivi, bora upite mbele.
Mama Maria
Yeah, alikuwa na kusoma kama nini. Sasa hiyo akasema hai, mtu hawezi pita hapa karibu.
anatambua siri zako zote na tabia zako zote.
Zote, kila kitu. Sasa hii ikawa ngumu sana. Sasa mimi hata marafiki wangu, hata wenye tulikuwa tunafanya nao, unajua kama nimekuja hapa nyumbani na shirikiana na watu wanakuambia tufanye hivi, labda nimechukua contract mahali, wekamo pesa tufanye hivi.
Sasa mtu akimuona anatoroka.
Watu hiyo pesa yote ilienda na marafiki wote wakaenda. Nimeanza marafiki wapya kutoka 2013, niko na marafiki mapya.
Sasa hizo siku mtu alikufa huko Luliba. Mtoto alikufa kitu walisema saa 6.
Kama saa hii
Sasa mtoto kukufa, watu walikuwa wanataka kujua imani yangu. Huyu mtu ni muongo. Walikaa na maiti mpaka kitu saa 2. Tulikuwa tunakula kwa mama pale. Ni saa 3. Japo saa 3 da. Nisa nikakuja, nikaingia. Sasa mimi najua tu ni wagonjwa wa kawaida. Sasa hawa watu wamekunywa kabisa, nikishindwa wapigia hapa kelele. Na nilikuanga na watumishi pale. Na kulikuwa na mtumishi wangu mmoja wa Kiherehere. Akakimbia akakuja kuangalia, wameleza maiti hapo ndani. Akakuja akaniambia, mama, wamekuletea mwenye amekufa. Nilikaa kidogo ndio nikaamuka. Nikaenda nikakaa kwa kiti Mungu alikuwa amenipa. Nikanyamaza kwanza anijibu. Katika hiyo kunyamaza akaniambia, Maria, nataka kuambia uko na uwezo wa kufanya chochote. Nataka kuonyesha hao watu ni mimi nilikutuma. Kaniambia amuka, anza kuomba. Kwanga naomba na anipa vitabu. Nagusa huyu kijana kwa miguu, kwa mikono, kwa kichwa, nikaanza kuona macho Hii vitu mtu kama amekufa ndiye inaanza kufanya hivi.
Maiti hiyo.
Kama anaregesha roho na hapa, utaona hapa ikifanya hivi. Sasa nilipoona hiyo dalili nikatoka nikakuja hapa kuomba, nikaambia Baba, hakika itawezekana.
msalaba.
Akaniambia kuwa na imani, rudi omba. Nikaanza kuona pia tumbo ikaanza kupumua sasa. Nikawaambia mumkalishe, wakamkalisha. Kristo akaniambia huyo mtu amepona, najua mtu kama amekufa amekauka. Kaniambia waambie wapeleke hapa kwa hospitali yoyote waweke maji. Wakapeleka kwa Deriki. Wakaweka paindi ya moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasituka na nduru. Wakanipigia. Nikawaambia amestuka tu, mwache atatulia, mniletee kesho. Hakika walipotoka hospitali walikuja na hiyo gari wakamweka hapa. Akatembea akakuja mahali nilikuwa. Hao watu ndio wakaacha kuniongelea, wakaita hapa na mgongo. Hapo Mungu akanitoa kwa hiyo. Wakaniletea hata mtoto. Pia Mungu akamponya. Sasa watu wakaanza kujua ni ukweli.
Sasa ukajua hapa ni na mgongo ile ya Uganda watu huenda ku
Tena mtu mwingine akatokea huko Uganda, walitokea kwa hii mtu. Kufika tu ganja la mtu akakufa. Lakini uzuri alikuwa na bahati, boda mwenye alikuwa amembeba alikuwa ananijua. Akamwambia hii pepo, hii ni pepo, imesikia tunaenda kwa Maria, we twende Maria mwenyewe akatae. Wakaleta hiyo maiti, kailaza hapo. Nikakuja kwa maana uzuri Mungu mwenyewe ananipa direction. Kaniambia chukua mkono, weka hapa. Nilipofanya tu hivi, aliruka juu, kurudi anaongea. Na akapona. Bwana yake akasema, nilikuwa naenda kuzika bibi yangu mzima. Akapona.
mpaka leo
Mpaka leo ako. Na hiyo ni majaribu watu wamefanya wengi na Mungu.
kujaribu kuona unaweza kujaribu kuona.
Lakini Mungu huwa ananisaidia, wanapona. Wanatembea. Na kila siku huwa namwambia Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi? Nani angenijua? Nipee nguvu nikufanyie, nirudi nikiwa salama.
Umesema mambo yako mengi unaruhusiwa na Mungu. Muda mrefu, miaka 12, leo uko kwenye mitandao ya kijamii, vile vile kwenye vyombo vya habari. Alikuruhusu?
Kama angekuwa amekataa singeongea na nyinyi. Vile tulianza tu. Haingewezekana, ningewakataza. Kwa maana wakati ulifika akasema wakati umefika, watu waweze kumjua. Amejificha kwa muda mrefu. Na nataka sasa watu wajue yeye ni nani. Kwa maana hata Wakatoliki waliponifukuzanga, nilikuwa nawaambia badala ya kunitesa, twende pale muimbe, atashuka, lakini hawakukubali. Nikasema sasa nifanye nini? Nyinyi mnasema mimi ni pepo. Hii ni majini. Si twende pale, kama ni pepo muikemee.
Kama nyinyi mko na nguvu, kwa maana mkiimba mwenyewe kushuka, nasema mimi ni Kristo. Kama mtasikia ni pepo, mkweme, mwache kunitesa. Hakuna mwenye alikubali. Kabaki tu hivyo na kuhangaika kwangu. Fada amekubali, akinipatia kifungue nifungue chachi. Wakinipata ndani wananifukuza, wanidanganya, enda kaa nje tufagie. Na nimeenda na watumishi wangu, wakimaliza kufagia wananifungia kanisa. Nalia, nalia, na Kristo anasema enda. Nikienda wananifukuza. Ilifika mahali nikasema, Baba, mimi nimeteseka ya kutosha. Akaniambia sasa kama wamekataa rudi Nang'oma mahali nimetokea uchenge chapel. Wache kuhangaika.
Ndio kajenga hii.
Ndio nikajenga hii, nikawachana na Lwanya kwenda huko sasa. Nilikuwa tu naenda kanisa narudi hapa. Hii chapel ingekuwa Lwanya, lakini walikataa. Lakini Father Morris alikuwa amekubali. Sasa Wakristo tu ndio alikuwa ananitesa. Wanitaki, wataki kunisalamia, wananiambia ni majini, wananikemea.
Mzee, wito wako ama ujumbe wako kwa taifa ama kwa ulimwengu ni upi kuhusiana na ushuhuda wote ambao umeona mwenyewe, umeshuhudia pia kwa kutoka mke wako ambaye ni Mama Maria? Wewe unaweza toa ujumbe gani kwa dunia?
Mimi chenye ningesema ni kuwa mvumilivu na kuwa na imani. Hiyo yote inatosha. Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ngumu kukubali vile ilivyo. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu kwanza marafiki wanakutoweka, familia, jamii yako, watu wako wenye unapendana nao kabisa wanakutoroka, mandugu zako, dada zako wanakukemea, unabaki peke yako wewe na bibi yako na watoto wako. Na watoto pia wanakuwa wanafidiwa na watu wa nje, pia wanakuwa na wengine wanakuja kusomea mbele yako. Nyinyi ni wajinga, baba wewe mjinga umekubali hivi vitu. Sasa ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, lakini kwa hiyo yote mimi nilionelea wakati Mungu aliingia kwa boma yangu, kwa nyumba yangu, kama mwenyewe kama ningekuwa nje singekubali. Lakini vizuri ilinikuta ndani na ikanishikia ndani mpaka siku hiyo sijawahi enda nje hata kutafuta kazi sijawahi enda. Ilinishika nikasema nitakaa nione vile inaenda, na ndio niko mpaka wa leo. Nilikuwa nafanyia nje ya Kenya, lakini kuanzia hiyo siku nilikata hizo safari na niko na ile yenye nilikuwa nayo huko niliwachana nayo hivyo. Sasa kujua Mungu na kuvumilia. Na ile siku Mungu aliingia kwangu, kitu cha kwanza alinitoa ilikuwa hasira. Mimi nilikuwa mtu wa hasira sana. Na kupiga mtu ilikuwa kama sekunde kwangu. Sikuwa naona kama ni shida. Lakini yote Mungu alinitoa. Hata hii vitu yenye watu wanaongea majini nini na nini, sishughuliki nayo, hata sioni kama ni kitu. Hata inigusi kwa roho.
Unasema kazi uliacha, sasa unakula vipi?
Hii mlango ikifungwa, Mungu anafungua ingine. Sasa mimi wakati nilikuanga huko, nilikuanga na invest kidogo kidogo. Sasa chenye huwa ninafanya, Mungu amenipatiaka akili kidogo na huwa ananibariki kwa njia zake. Lazima watoto wangu wasome, niwapeleke shule na nini. Sasa ile vitu zingine nachukua kadogo nauza. Unajua bei yenye nilinunulia na ya saa hii iko tofauti. Nauza, natoako ya kutumia na ya ingine tena na invest mahali pengine. Sasa tena hii inakaako tena hivyo hivyo.
Na maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
Sasa wenye masumbuko na changamoto za kimaisha kutafuta Mungu, wakifika hapa itakuwa vyema
sana. Watu wakuje wahudumiwe. Najua huko nje pia mimi nilikuwa binadamu. Pia mimi nimetafuta. Kwa sababu huyu bibi wangu huyu tangu nimuoe, nikirudisha nyuma kidogo, nilimuoa akiwa na shida. Na hiyo shida silifanya nimetembea kwa hospitali. Mpaka iko wakati, hata iko wakati ulimuuliza ulishapandako ndege? Akapanda ndege tukampeleka mpaka South Africa kuangalia nini hasa yenye namsumbua.
Huko walipata tu arthritis, wakaanza kutibu kidogo na ikawa arudi. So hiyo arthritis ilikuwa ina muaffect sana, lakini tangu hii Roho Mtakatifu itokezee, hiyo ugonjwa sijawahi uona, kwa sababu ilikuwanga anakaa siku 2 akiwa mzima, wiki 3 chini, mwisho yake tunamalizia referral.
Msikilizaji na mtazamaji, vile umesikia ushuhuda kutoka kwa mzee Joseph, ni kwamba Mungu ama Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata yote. Hivyo ndio vile ameweza kumalizia mazungumzo yake, na kweli tumtafute Yesu ili tuweze kupata yote. Kutoka hapa Nang'oma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Hii ni Emuria FM TV. Utatupata, tuendelee kuitazama. Asante sana, karibu tena kwenye mahojiano yetu. Hapa ni Emuria FM TV. Tukiwa hapa katika kijiji cha Nang'oma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kwa boma la Mama Maria, mama ambaye ameshangaza wengi na pia amegonga vichwa vya habari kuwa mama ambaye ana maono ama ana roho tofauti na roho zingine za kawaida. Nasema ni Roho Mtakatifu ambaye imemjalia kuweza kupea wengi matibabu ama kupeana wengi tiba kupitia maombi ambayo Mungu anamwelekeza. Hapa niko na baadhi ya washirika wake na pia wageni ambao wametoka katika maeneo mbalimbali kuweza kufika hapa kuweza kupata matibabu ama kuweza kuombewa kupata uponyaji kupitia neno la Mungu, na pia wengine wana ushuhuda. Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sande Geoffrey Lucas.
Sunday Geoffrey Luka, wewe unatoka wapi?
Natoka Uganda, sehemu ambayo wanaita Namayingo District. Kijiji ni Sono.
Sasa wewe ulikuja hapa lini na ni nini ilikuleta hapa?
Hapa nilikuwa mwenyewe mgonjwa, nikakuja, mama akazidi kuniombea, nikapata uponyaji. Ni vile nilipata uponyaji, unajua shetani ni mdanganyifu. Tena akarudia kwa mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa alivunjika miguu. Ni mtoto mkubwa, mtoto ambao sasa anaelekea miaka 12. Mtoto alikuwa anasoma kwa klasi ya 5, lakini mtoto alirudi chini, akakuwa kama mtoto mdogo.
Mchanga.
Watu wakanianza kuniambia beba huyo mtoto.
Alivunjika, alipata ajali ama ni ilipooza tu miguu zilikufa?
Ilikuja tu kama malaria, nikakufa, nikadenia ni malaria, nikabeba huyo mtoto nikampeleka hosi huko Uganda Namayingo District, wakaanza kumshughulikia, wakamtibu huku.
Mguu ikakufa.
Sasa wadaktari walijaribu. Sasa nyuma yake madaktari wakasema ati hii magonjwa tunapima tuoni magonjwa. Sasa wakanipa barua ya kunisikisa niende Jinja. Mimi nikaamua nikaambia bibi yangu nti bwana, mimi sina cha kufanya, lakini nasikia roho yangu inaniambia nibebe huyu mtoto nimpeleke Kenya, sehemu zenye wanaita Nang'oma. Bibi
Kuna mtu alikuwa amekuelezea story ya Nang'oma ama nini?
anti mwenyewe nilianza kukuja hapo.
Oh, ulikuwa umai kuja huku
Sasa nikabeba huyo mtoto. Nilitangulia kupigia mama simu nikamwambia mama, mtoto wangu ni mgonjwa. Ati anagonjekaje? Ati ako hivi ako hivi. Mama akaniuliza ati mtoto wangu, unawacha mtoto akufe, niyo ni majini. Nikasituka. Nikasema nikaambia bibi, sina pesa, lakini kwa uwezo wa Bwana tafika huko Nang'oma. Nilibeba mtoto wangu nikamleta kwa pikipiki.
kwa baiskeli?
Vile nilimleta tukamwingiza ndani, mama akaombea huyo mtoto mwenye alikuwa atembei na mbeba tu huyo mtoto. Kwa hiyo tu mama vile alimwekea tu mkono, huyo mtoto akaanza kama unamshikako tu mkono moja na anaweza kutembea yako kidogo kidogo. Nikapigia bibi yangu simu nikamwambia bwana, mimi narudi. Ati bwana wangu narudi na mtoto wangu alishaponya. Nikamwambia mimi narudi, we tutengelezee chakula. Mtoto sana atembea. Bibi yangu akasituka akasema, ai, wewe unanidanganya ama ni nini? Nikamwambia mtoto anatembea, mwenyewe utajionea. Vile mama alisema akatumwagia hiyo maji, akasema ati muende muweke kwa moto ichemkeko, muoshe huyo mtoto, maji ingine muweke hiyo miguu. Maji hiyo vile Nikananyita.
Itapoa.
Nikananyita munabona. Vile tuliwekea huyo mtoto hiyo maji ikapoa, mtoto mwenyewe akaanza kuuliza mama yake, mama, kumbe mimi pia mimi niko na miguu. Mtoto wangu alikuwa anadenia ati Mungu alimuumba hajamwekea miguu. Na mtoto wangu akastuka akaanza kutembea. Sasa tulichukua msala chako kenderaho Ni vya Mungu, ni vya maajabu bai.
Miti akishikilia.
Huyo mtoto venya alikuwa alilala tu michana, Mungu alileta jirani mwenye akuja asudie. Huyu mtoto alikuwa analala ako kwa singizi, kumbe ako kwa ndoto. Huyu mtoto mwenye akaanza kama mtu anaweza kuchukuanga maji na anajiosha mwili wako. Sasa huyu mtoto
Mwenyewe anajifanyia hizo vitu.
kwa singizi tu. Sisi tunakaa na ule jirani alikuja ati anataka mbegu ya mite pia aende afanyeje, apande. Sasa ule jirani pia akaangalia tu mtoto wangu, akaangalia mtoto, akaangalia mtoto. Mtoto alistuka tu na kusimama na kusema, baba, mlikuwa mnanioshe ama? Ati a ati na wewe vile uliamuka unaona wako hapa BSN ati be. Huyo mtoto akaamuka akasika miti mwenyewe akaanza kufanya nini?
Sasa kumbe hiyo kuosha ni kwamba alikuwa anatoa zile vitu ambazo zilikuwa ziko ndani mwake.
Alikuwa anatoa ile vichafu ambayo vile aliamuka hivyo na mtoto hivyo tu, jirani pia ako tu anaangalia. Tukamwambia wana mgonjwa ambao mwenye ulikuja kuona ndiye huyu, Mungu alitenda maajabu. Huyo mtoto akaamuka akaanza kutembea.
Sasa kwa ufupi, hapa imekuwa ni eneo la kuokoa wengi.
Hapa kama unafika hapa ukuwe na imani. Unajua watu wengine unaweza kumwambia ati tuko na swema ambao ziko na uponyaji. Watu wengine wakaanza ati hiyo ni udanganyifu. Lakini ukuwe na imani. Kuingia tu, mimi nilikuwa huku na nilikuwa mtoto wangu mdogo hapa tu muyala hapo. Vile tulifika hapo mtoto akapata uponyaji, nikasema gai, huyu ni shetani. Nikaambia bibi, unajua yenye tutafanya, tufike tu paka kwa Mama Maria. Ni vile tulifika hapa, huyo mtoto nilimzaa kama ni mdogo. Sasa sengango akasema ati mtoto wa ndugu wangu, niko na madawa ambao tunaweza kuosha huyu mtoto, ingine tuweke kwa mafuta, huyu mtoto akuwe mnono. Nikasema senga, fanyako. Tulipaka huyo mtoto mafuta ikaisha, hakuna mtoto kunona. Na yeye vya Mungu ni vya maajabu. Huyo mtoto vile alipata magonjwa, nikamleta mama kuangalia hivi, akasema mtoto wangu, na huyu ambao naona beseni iko na madawa, huyu mtoto mlimfanya nini? Nikanyamaza. Mimi nilianza tu kuomba Mungu msamaha, Baba nisamee.
Kwa sababu nakumbuka kuna madawa mlimpaka hata apate kunona.
Nikaanza kuomba Mungu msamaha. Nilikuwa hata bado jelezea mama jina huyo mtoto. Mwenyewe akaniambia ati Luka mtoto wangu, mnachukua Elia ni mnauosha madawa. Nilinyamaza tu nikasema mama, nilifanya huyu mtoto kwa maana alikuwa mdogo, ni waliniambia ati kama tutampaka hii madawa atakuwako mnono. Akasema ati omba Mungu msamaha. Tukaomba msamaha. Mama alitushughulikia, tutapa kwa hiyo muda tukapata uponyaji tukaenda. Sasa mimi hata nikae huko niambianga watu bwana, huko si sema ambao wanakuambianga tati twende huko, mwenyewe ndio jionee na nini na macho yako tu, pia wewe utapeleka yako mtu mwingine.
Na macho.
Mimi hata kwa wiki naweza kuleta hapa watu wanne ama watano hapa kutoka huko Uganda. Sasa wengine wanaanza mwenyewe, kama unamleta hapa mwingine pia mwingine pa analeta hako wengine hivyo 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 tu.
Atakuja peke yake. Asante sana. Asante sana ndugu yangu kutoka Uganda. Tuongee pia na dada huyu ambaye pia tunamuona yuko hapa. Karibu sana, tuelezee majina yako, unatoka wapi? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Juliana Waithira Kimani. Kumjua mama mimi nimemjua kupitia kwa father. Nilikuwa nimeenda kanisani asubuhi saa 11:30 Catholic Malindi.
Wapi?
Mimi ni wa kutoka Malindi.
Malindi. Aha.
Sasa mi nikasema juu nimechukua hii passport na nataka nitume kwa mzee Germany, juu tulikuwa tukuje kufunga ndoa. Mwanzo nataka ibarikiwe kwa sababu nilikuwa imekaa embassy kutoka 2020, 2021 ndio imekaa hapo, sikuwa hiyo, hatukuwa hiyo wana. Sasa nikiuliza embassy hawanipi jibu, akiuliza kule kwao Germany hakuna kitu alikuwa anajibiwa. Ndio na mimi nikasema niende kwa father nikamweleze, after misa vile huwa wanatoka. Nikaenda nikaanza kumwambia father, nataka unibarikie hii passport.
Ukaanza kuongea na father kidogo.
Akaniuliza kwa nini unataka? Nikamwambia nataka niitume, lakini ningependa ukaibariki ndio na mimi isipotee, kwa sababu imekaa miaka 4 embassy sijapata kile nilikuwa nataka.
Embassy.
Ndio akaniambia nitaiombea, lakini mwanzo nataka nikupe namba kwa mwanamke anaitwa Mama Maria akuombee ndio uweze kufunga hiyo ndoa yako. Labda kutakuwa na kizuizi, kama kumekuwa na kizuizi pale, kwa nini embassy haikuwahi kukupa feedback?
Yaani father alikuwa anamjua Mama Maria.
Alikuwa anamjua Mama Maria. Sasa akanipa namba, akaniambia lakini ni lazima kama wewe unajua ukitaka kubarikiwa mpaka utoe saka ya 1500. Nikamwambia hata hakuna shida, kwa sababu mimi najua hata nikienda mahali pana mtu hata kama naenda kumwangalia pasta, lazima mimi na mimi nitoe kitu.
Huwa kutoa sadaka kama kawaida.
Ndio nikachukua namba, nikamwelezea mama, akaniambia nimwandikie vile nataka, na mimi feedback ilikuja, akaniambia ni mtu alinifungia ndoa yangu. Alafu hapo ndio nilianza kumjua mama, akiniombea vile ameniombea, na mimi niko na imani ninapata majibu. Na alikuwa vile alinielekeza hivyo hivyo ndio ilikuwa. Kwa hivyo kwa upande wangu nimepata faida kubwa kupitia kwa father na kuenda ile asubuhi na kusema ile shida nilikuwa nayo. Kama si hivyo singepata mama. Kwa sababu sikuwahi jua kama kuko na mama anaweza kuwa Mungu amekuja kupitia kwake, kwa sababu najua huwa hiko.
Umetoka Malindi lini?
Nimefika hapa jana, nitoka juzi.
Okay. Sasa umekuja tu kuomba, kushiriki ibada
Kwangu mimi nimekuja kwa ile celebration ilikuwa ya jana, ambapo na mimi nilikuwa pia nimeambiwa na father kuko na sherehe huwa iko.
ya jana.
Nilikuwa nimejitayarisha kutoka zamani, ni lazima nikuje. Nitasimamisha mambo yangu nikuje niseme shukrani.
Okay. Asante. Asante sana. Ulikuja na watu wangapi? Ulikuja peke yako?
Huyu ni rafiki yangu ambapo nilimwagiza last week, nikamwambia uko na mahali nitaenda, ungependa tukatembea na wewe? Akaniuliza wapi? Ndio hata tunaongea kwa message. Nikamwambia naenda kumwona mwanamke mwingine ambapo yeye amenifaidi, ningependa pia na wewe ukafaidika. Ingawa imani yake na yangu labda ni tofauti, mimi ni wa kanisa ya Catholic na yeye si imani yangu, lakini nilimkaribisha. Nikamwambia ningependa tutembee na wewe, labda yale uko nayo waweza kupata faida.
Sasa ujumbe wako kwa ulimwengu kuhusiana na Mama Maria ni upi?
Uhusiano wangu kupiana na Mama Maria ni mimi kwangu ni mtu akiambiwa, kama umeambiwa kitu kuhusu mambo ya Mungu, iwe ni mahali popote, mwanzo usiweke ile roho ya kukataa.
Yaani ujumbe wako kwa ulimwengu. Yeah.
Mwanzo penda na ukasema asante, kwa sababu kila mtu ako na kibali yake.
Yeah.
Sasa ile ya kukataa ndio hata ile utaambiwa na yule haitakufaidika. Mwanzo kubali, alafu fanya utafiti. Na kwa nini mtu juu mimi kama si father singepitia, singemjua. Kwa hivyo kama mtu amepitia kwa upande mwingine, kwa sababu tunaambiwa mambo ya Mungu, uwezi, haitakuja, inaweza pitia kupitia mahali popote. Sasa kama mimi ni ukiambiwa kitu mwanzo kubali, usikatae, alafu uanze kufanya ile utafiti na ukiendelea na kuomba.
Alafu kwa upande wangu ningesema watu watoke kwa ile Antichrist na wajue kama unataka kitu Mungu yuko, hata kama akupi saa hii
Atakupa.
atakupa, kwa sababu tunaambiwa katika we mwenyewe kama hujaomba Mungu hawezi kukupa. Ni kama mtoto akienda shule, kama hajakwambia kitabu imeisha ama kalamu imepotea, huwezi jua.
Huwezi jua.
Kwa hivyo ukiomba Mungu huwa anakupa.
Okay. Asante. Asante sana, asante. Ninashukuru sana kwa wale wote wamekuwa nasi kwenye mazungumzo haya ndani ya Emuria FM TV. Msikilizaji na mtazamaji pia, tunaye tena mwingine ambaye anaweza zungumza machache, pengine nimpate mmoja tu alafu tuweze kutamatisha. Karibu sana mama.
Asante.
Pengine wewe unaitwa nani? Wewe ulipatikana hapa lini na shughuli gani mnaendesha hapa?
Kwa majina naitwa Jacqueline Odori, nikitoka Namwichula. Siishi hapa, naishi Namwichula kule. Mimi kupatikana kwangu hapa, mi ni Mkatoliki. Tulikuwa kanisani Namwichula. Tukatangaziwa kwa matangazo, wakasema kuna dada kwa Nang'oma anaitwa Dada Maria anaombewa wagonjwa. Kama mnajua mko na shida, ni tarehe ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5. Tukakuja, tulikuwa wadada wa 7. Tukakuja. Vile tulikuja hapa misa, tukaomba misa, kumaliza misa, Father akatuambia tena mkitaka kuna kesha. Tukasema sisi hatuna watoto, tumekubali tutakesha. Tukakesha na nimeenda mbio msamaha. Tukimaliza hiyo misa, walisema imefikia wakati wa Maria, akachukua ushukani. Na nilikuwa na mtoto alikuwa anaumwanga na kichwa. Huyo kijana ameumwa na kichwa kwa muda mrefu, ilikuwa muda kama miezi 3 hivi. Kila siku ananiambia kichwa inaniuma. Nikimuuliza ananiambia sasa pale imefikia, ikianza kuuma nafikiria ni kama disco ile kubwa, nikisikia kwa kichwa. Sasa vile tulikuja hapa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuanguka wakiomba, na tena mimi ndio nilikuwa wa mwisho kuamka. Sasa kesho yake nikapigia mtoto simu nikimuuliza habari ya kichwa, akaniambia sijui ni nini, sisikii. Kesho yake tena nikampigia simu, akaniambia sisikii, sijui ni nini naendelea. Nikamwambia nilienda kwa Dada Maria akakuombea. Akasema ninashukuru Mungu ametenda mambo makuu. Tangu siku hiyo kichwa imuumi Hadi leo kaisha hivyo.
hadi leo.
Kuna ndugu yangu pia alikuwa ilikujia kama malaria, kashikwa na wasimu. Mama yake akakuja usiku kuniamsha akaniambia, ati kijana yenyu ameruka na kichwa. Akasema takuwa na naongea vitu yenye hata ieleweki. Wakasema ati sijui twende hospitali. Nikasema hii sio hospitali. Sasa nilikuwa nimeanza kuja hapa. Sasa vile nilikuwa nimeanza kuja hapa nikaona hapana. Kulingana vile niliona inaonanga maombi ya hapa, hii ni kama vitu amesukumiwa. Tukakuja naye hapa. Usiku hiyo akatoa manguo, kabaki uchi. Watu walikuwa hapo kwa kanisa wamejashana. Hamada kaomba, aliomba mpaka akatulia, akavaa nguo. Sasa kutokea hapo nikasema hata mimi nijikute nikiwa mtumishi wa hapa. Nikaanzia hapo nikaanza kuwa naomba na madhe. Hakika hapa Mungu anatenda mambo makuu. Imepita wiki 2, ilikuwa mgonjwa. Ilikuja kama malaria. Ilikuja tu asubuhi nasikia sijisikii, mimi sio mgonjwa lakini nguvu inaendelea kuisha kwa mwili. Nikamwambia mume wangu sijisikii, mimi sio mgonjwa lakini nasikia tu nguvu inaisha kwa mwili. Nikapika chakula laka lunch nikawekea hapo, akaniambia kwani wewe ukuli? Nikasema sijisikii. Nikajiosha miguu nikaingia kwa kitanda nikaanza kulala. Nikalala, nasikia baridi, nguvu inaendelea kuisha kwa mwili. Ni nini? Sasa hata akili kunikujia nipigie madhe aniombee. Nikapelekwa hospitali, nikapigia mtoto mmoja wa simu, akatuma boda boda akakuja, tukaenda Murumba. Kufika Murumba, nguvu inaendelea kuisha. Sasa nikaanza kufika Murumba, ninaara yelo, natabika yelo. Sasa wakiuliza Ugonjwa ili kuanza lini? Akasema tu ni leo. Ni leo tu, sio jana majuzi. Ah, sasa kutokea hapo nimekuwa mkali, hata sitaki daktari aniongeleshe na sitaki kusikia kitu inaitwa chakula inukie, ni kutabika tu. So akaniwekea maji chupa 20. Nikamaliza huko wiki moja. Sasa madha alikuwa anakuja akaniombea. Siku ile aliona tu niko hali mbaya, kakuja saa 3 usiku na mzee yake na fada kuja wakiniombea. Sasa hapo sioni, ninaona tu moshi tu, sioni mtu. Wakaomba, malisa kuniombea, wakaniambia sasa baki na Mungu. Ila alienda, nikaona sasa hii hali si ya kawaida, nikaingia kutubu. Nilitubu, nikatubu, nikaambia Mungu anisamee popote nimekosea, anisamee. Nikaanza kuimba, maliza kuimba, nikaanza kuombea wagonjwa. Mimi ni mgonjwa lakini nilijikuta pia naombea wagonjwa. Maliza hivyo usingizi kakuja. Vile usingizi ilikuja kunichukua, nikaona mtu anakuja. Mtu anatembea anakuja, amevaa nguo nyeupe na viatu kama hii madhenya anafanga, na amejifunga vile father anajifunganga, na nguo nyingine ametupilia huko. Hakunifikia, akaniambia chukua godoro yako uende. Na huo ukiomba Baba yetu uliye mbinguni mara ngapi? Mara 3. Sasa kuamka usiku nikitaka kwenda kujisaidia, nilikuwa natembelea kwa hiyo kagari yao. Lakini siku hiyo niliamuka tu, vile niliambiwa nichukue godoro, nilikuwa naamka mwenyewe naenda choo, madaktari wanagombanisha mtoto mwenye nilikuwa naye, huyu mama yake akiamka hapo ataamuka, tutamwamsha, itakuwa yake imeisha. Mimi nimekuwa mkali, mwache nitembee, kwani nitaishi tu hapa kama sitembei? Nikaenda kwa choo kujisaidia, mtoto amenishikilia mkono, wakaangalia, katoka, nikarudi. Hivyo tu nikaanzia hapo kutembea Na nikapona hivyo.
Na ukapona. Kwa ufupi hapa, tangu muingie hapa kwa ibada, watu wanakuja hapa kutoka maeneo mbalimbali.
Watu Uponyaji unafanyika.
Uponyaji unafanyika.
Wanaweza beba mtu wamleta hapo kama maiti, lakini atatoka maajabu kama anatembea.
Ujumbe wako kwa ulimwengu ni upi?
Mimi ningependa kuambia watu warudie Mwenyezi Mungu na watubu ukweli. Sababu kuna watu wanasema tumeokoka, lakini huku bado wanafanya ingine. Ningependa kuambia watu wamtambue Mungu na watubu ukweli.
Katoliki bado unaendelea?
Eh, naendelea hapa.
Oh, hapa sasa.
Eh, hapa sasa.
Ulitoka na Mwichula?
Nilitoka na Mwichula sababu huko pia nilikuwa kwa Krismatiki, lakini niliona watu bado walikuwa kwa giza. Watu muko tu ife, lakini kuna watu bado wanafanya madawa. Hata nikiwa mgonjwa hivyo, kuna mwingine alikuja akaniambia nikubali anipe madawa. Nikamwambia pale nimetoka mimi.
Asante, asante sana. Kwa sababu ya muda, tunaomba tuweze kutamatisia pale. Wakati mwingine tukipata nafasi tena tutakuwa tunarejea katika kijiji hiki cha Nang'oma tuweze kuzungumza na wale ambao watakuwa wamefika hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, hii ni Emuria FM TV. Mungu akitujalia tutakutana tena kwa masuala mengine baadaye. Mimi naitwa Patrick Okumu.